Kichwa mviringo amekuwa anaongea maneno mengi sana, ongea maneno mengi sana, anaongea vitu vingi sana, na yeye alikuwa ameweka mguu chini kuzuia mimi nisiweze kusafiri, na kwa sababu alikuwa hawezi kunishika mashati kunizuia, kwa alikuwa anatumia mifumo ya kupeleka maneno huku na huku na kuongea maneno hadharani ili kuniharibia kwanza nisipate visa. Kwa kuna maneno alikuwa anayaongea, nyinyi mnaweza mkaona kama yanachekesha, lakini lengo lake lilikuwa ni kuhakikisha mimi sipati visa ya kwenda Marekani. Ukisikia kuna video moja akiwa New York aliongea, oh, Marekani hawezi kuruhusu mhalifu, hawezi kwenda sikuruhusu mtu amegombana na mke wake na nini. Ile ilikuwa ni lengo la, alikuwa anajua kwamba mimi kesho yake nilikuwa naenda ubalozi kwa ajili ya kwenda kuchukua visa. Kwa hiyo aliongea yale maneno ili kunipiga shoti nisiweze kupata visa. Lakini sasa I'm very smart more than him. Mimi ni smart kumzidi. Mimi nina akili nyingi kumzidi, nina mifumo mingi kumzidi. Kwa hiyo vyovyote alivyokuwa anafanya, mimi nilikuwa najua kama huyu anafanya kwa lengo la kuniharibia na amefeli. Lakini pia peka maneno mengi sana ofisini kwa tajiri, kuongea hivi, kuongea hivi, kuongea hivi, ili mradi kutengeneza short. Lakini fikisheni ujumbe kwake. Baba Levo ni smart kukuzidi. Na jana si juzi nimesikia mnamhoji anasema yeye ndo influencer bora Tanzania. Ana nini? Ana kitu gani ambacho unaweza kuonesha umma kwamba mimi ni influencer bora? Aje siku moja tuweke paling mimi na yeye tukae tuoneshe kila mtu mali anazomiliki. Hiyo ndio itaonesha nani ni influencer bora na nani ni mbumbumbu mwenye kichwa cha mviringo. Aje tuoneshane, nimuonyeshe, aoneshe mali anazomiliki na mimi nioneshe mali ninazomiliki. Kuanzia magari, kuanzia nyumba, kuanzia viwanja, kuanzia kila kitu ambacho na hela zilizopo benki. Alafu sasa hapo sasa ndo watu watasema ni nani ambaye ni influencer bora. Mimi ni bora more than him. Au sio bana, nimefanya kazi hii, nimemfundisha kazi hii yeye kuweza kutulia. Na sasa hivi sasa nimemfundisha kupiga kelele na nimeona amepiga kelele kapitiliza, kaonekana ameuka. Sasa nataka nimfundishe namna ya kupeleka ujumbe kwenye umma bila kupiga kelele, na ndio kitakachofanyika nikiwa Marekani kwa kutulia sasa. Maana naona nimemueusha sasa, wewe umepitiliza. Sasa nataka nimtulize ajue kabisa kwamba kuna namna bora ya kuweza kuzisemea kampuni zetu na tukapata riski zaidi. Lakini niwashukuru pia Wasafi. Wasafi wamenipa likizo ya wiki 3 na nitakaa Marekani siku 14. Zinatosha kabisa kwa kuenjoy kutokana na shughuli zingine zinatakiwa ziendelee huku. Kuna Wasafi Festival, kuna nini, kuna kazi zinatakiwa ziendelee za kiofisi. Lakini ndani ya hizi siku 14 nitakazokuwepo Marekani, ni siku 14 hizi mtapata vitu vingi, mtajifunza vitu vingi kuhusiana na safari yangu na kuhusiana na Marekani kwa ujumla. Kwa kusema hayo machache, nataka niwahakikishieni kwamba naenda Marekani na hakuna mtu yoyote wa kunizuia. Wamarekani wanataka niende kule nikaenjoy. That enough. Kwa hayo machache, kama kuna mtu yoyote ana swali anaweza kuuliza, kama kuna mtu ana jambo anaweza kuuliza, lakini nilikuwa nimesahau kidogo. Tukiwa Marekani tunahitaji kurekodi content, kupiga story na nini, kupiga picha nzuri kwenye miji yao na kila kitu. Ni washukuru sana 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 watu wa kuitwa Mandasi Store na Alban Mega Store. Hawa watu wameniwezesha kuweza kupata vifaa vya kielektroniki ambavyo nitakwenda kuvitumia Marekani kwa ajili ya kujipiga picha na kujirekodi video mbalimbali nikiwa na enjoy na watoto wazuri wa kizungu. Maisha mengine yakiwa yanaendelea kule. So I'm so happy, nashukuru sana Alban Mega Store kwa kunipa simu iPhone 16 ambayo itatumika kule kwa ajili ya kurekodi na vitu vingine. Lakini nashukuru sana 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 Mandasi Store kwa namna ambavyo wamenipatia vifaa vingine vya kielektroniki kwa ajili ya kwenda kunisupport kwenye safari yangu ya Marekani. Kwa kusema hayo machache, kama kuna mtu yoyote ana swali aulize, lakini hichi ninachokisema kwangu hapa ni mkono wa kwaheri kuaga mashabiki wangu na kuwapa taarifa kama naenda Marekani.
Penda swali hapo.
Yeah.
Ni kweli ishu za kesi na elimu ndo zilikuwa chanzo kikubwa kukukwamisha kwenda Marekani kwa mujibu wa Mwijaku?
Kwanza Mwijaku hajui kitu gani ambacho kilinikwamisha mimi kwenda Marekani. Nimesema mwanzoni kwamba ili uweze kwenda Marekani, wa Marekani wanatakiwa kujiridhisha, na kama ukienda hautabakia kwenye nchi yao, hautozamia. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo walikuwa na vihitaji ilibidi nivikusanye. Wa Marekani ukiwa wewe umeshafungwa, maana kuna kauli alikuwa anazungumza, ukiwa umefungwa huwezi kwenda Marekani elelelele. Mimi nasema hata Doto Magari anaweza kwenda Marekani. Doto Magari yule, na alifungwa sijui kwa kesi gani, alikaa jela kwa muda mrefu, lakini ana nafasi ya kwenda Marekani. Cha msingi anatakiwa kupata vitu ambavyo vitawaridhisha wa Marekani kuona huyu mtu kwa sasa hivi kama alikuwa ni mwizi sio mwizi tena, kama alikuwa ni mtu wa hovyo sio mtu wa hovyo tena. Na hivyo vitu vinathibitishwa na jeshi pia la polisi la Tanzania kwa kukupa kitu kinachoitwa certificate ya tabia njema. Wanakupa, wakishakupa ukiwapelekea Marekani wanaona kwamba jeshi lenyewe la polisi nasema huyu mtu hana matatizo. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo baada ya hapo hicho kigezo cha kufungwa kupata matatizo kinaondoka. Kigezo kingine ambacho unatakiwa lazima uwe na vitu ambavyo Wamarekani wakiangalia wataona mimi na own media. Ndio maana nilikuwa namwambia yule mtu anazungumza yeye ni influencer bora, amefanya nini? Mimi na own media na wafanyakazi zaidi ya 9 wanafanya kazi, wanalipwa mishahara kwa sababu ya mimi kuwa influencer tu peke yake. Nina miliki media ambayo ina vifaa na kila kitu vya mamilioni ya fedha, ambayo ni zile nyumba zake 3. Vitu ambavyo viko tu humu ndani, kamera za kisasa na kila kitu, vitu ambavyo na own. Sasa yeye anaweza kuzungumza kitu gani? Umeelewa vizuri? Umefanya nini kwenye jamii? Mimi namsaidia Rais Samia. Rais Samia mama yangu, daktari mheshimiwa, mimi namsaidia jukumu la kuwapa ajira vijana. Nimeajiri vijana wanafanya kazi, wanapata mishahara. Na mimi maisha yangu yote sijawahi kuvusha mshahara tarehe 25. Ni tarehe 22 mpaka tarehe 25, japokuwa kuna muda vijana wanasema bosi tuvutie mbele kidogo, sababu wanakuwa wanaishiwa hela kabla ya muda. Vijana wanakuwa mpunga unakata. Lakini lengo ni kuhakikisha vijana wanakuwa wako smart, na ukiangalia vijana wa 7 Media ukikutana nao tu unajua kabisa huyu ni kutoka 7 Media, utofauti na kila kitu. Na hilo ni somo tutakuja kuongea na media zingine, how to treat wafanyakazi wako. Mtu mwenye juhudi anaongea. Mimi unaweza leo ukawa unapokea mshahara 1,500,000, ukifanya vitu vya hovyo mwezi unaofuata utapokea 400,000. Lakini unaweza kuwa unapokea 400,000 leo, ukifanya vyema mwezi unaofuata ukapokea 2,000,000. Kwa speed yako, juhudi yako na mchango wako kwenye kampuni ndio ambao utakufanya wewe uendelee kupata matunda zaidi ndani ya 7 Media. That is.
Mna vita ya riziki wewe na Mwijaku, ndio kwa maana kila mtu anaenda kwa nafasi yake na kwa muda wake Marekani. So kama ambavyo mlienda Uturuki, mlienda sehemu nyingine, mnapigana vijembe kwa mabosi zenu ambao wanawapeleka huko sehemu hizo.
Yeah.
Kauli hiyo ilisema pia kwamba wewe unambania kweli kiasi gani?
Yeah. Mimi niseme wazi. Kwanza mimi sitaki kufanya kazi na Mwijaku katika maisha yangu yote, kwa sababu sioni kama ni mtu ambaye anaweza akafanya kazi na mimi kwa roho yake jinsi ilivyo, na sitakagi. Na kampuni pekee iliyobaki tunafanya naye kazi ni Silent Ocean. Nadhani ndio maana ndio sehemu pekee ambapo unatuona mimi na Mwijaku tukiwa tuko tunafanya kazi ni Silent Ocean peke yake, na kazi za serikali. Kuna sehemu mama anataka twende tukafanye kazi, kwa lazima mwende mkafanye kazi. Lakini nje ya hapo yeye anabisha, lakini mimi makampuni mengi kisha niambia kuna Mwijaku natoa mguu na mwachia. Kwanza negotiation yake, uwezo wake wa kupatanisha ni mdogo. Hawezi kupatanisha vile ambavyo mimi naona nastahili. Yeye anapatanisha, yani akiwa na njaa anapatanisha kwa njaa hivyo vile. Sasa mimi I can't do that, siwezi. Kwa hiyo I know how to do. Mimi na njia zangu zingine za kuweza kupata fedha, nina makampuni ambayo nafanya nayo kazi. This time nafanya kazi na Coca-Cola, nafanya kazi na Urban Mega Store, nafanya kazi na Silent Ocean, nafanya kazi na Wasafi Bet, nafanya kazi na Mandasi Store. Yani nina utitiri wa makampuni ambayo yananilipa hela. Kwa hiyo hata nikimwacha kuna makampuni mengine, na makampuni haya nafanya kazi na Magic Builders International kama unavyosikia. Kwa hiyo makampuni haya yakiniambia tu bwana Mwijaku anakuja, naambia kwenye mkataba wangu pale nimeandika nisione pua yake inasogea hapo. That enough. Kwa hiyo imekaa hivyo, na ndio maana ukiona jana Silent Ocean walikuwa wanazindua kampeni yao mpya. Mimi nilikuwa niko Geita, nimeitwa na mkuu wa mkoa wa Geita.
Kwa sababu kuna maonyesho ya teknolojia ya madini, vifaa vya teknolojia, namna kuchimba madini kisasa. Mkuu wa mkoa kule alimpeleka Mwijaku kabla ya mimi sijaenda, lakini impact ilikuwa ni nini? Hakuna kitu. Nikamwambia, akaniambia basi njoo umsaidie. Sasa siwezi kumfukuza, nije mimi. Akapandishwa ndege akarudi, nikaenda. Sijui kama unanielewa. Yaani kwa hiyo kimfumo kwa sasa hivi tunaishi maisha na ni maisha mazuri. Na mimi niendelee kumpa onyo. Naomba nimpe onyo Mwijaku. First of all, atoke kwenye mambo ya kusema sema watu, kutukana tukana watu na kila kitu. Hiyo level tumeshavuka. Achana kumsema sijui Diamond, unamsema nani, unamsema nani. Hiyo level si tushavuka. Ndio maana ukiona mimi mara mwisho kunisikia mimi namzungumzia Alikiba ni lini? Ushasikia namzungumzia King Kiba ni lini? Kwa sababu hiyo level tushavuka, unaachia watoto wengine wanaokuja ili watumie hiyo nani ku trend basi. Umeelewa vizuri? Mara ya mwisho kunisikia namzungumzia Harmonize ni lini? Sio kama unanielewa vizuri. Tumeshavuka hiyo level. Sasa hivi sisi ni wakubwa na sasa hivi tunapata hela, ukimtania mtu vinauma. Zamani tulikuwa hatuna hela. Kwa sababu tulikuwa hatuna hela, ilikuwa hata ukimsema mtu, ukimtania mtu na huyu njaa inamsumbua. This time mtu anaona Baba Levo anajenga gorofa la B.9 milioni bilioni 3 na milioni 900. Ukimsema naona kama anaweza kadokoamo humo hata milioni 200 kuna hiyo hela ya gorofa. Sijui kama unanielewa. So lazima ahame. Na jana tena nikamsikia sasa, mimi si nanili Diamond si hana, sina chuki naye na kila kitu. Diamond hawezi kumfurahia mtu anayekaa sehemu anamsema vibaya. Kuna siku nisikia sasa pumbavu wewe huwezi. Uwe hawezi. Na yeye anamuita Diamond Mwambino, na neno Mwambino yeye anaweza kaona kama amejificha kisheria. Mimi ninayo interview, nimemhoji Mwijaku nikamuuliza tuambie Mwambino ni nani, akasema ni Diamond. Na nitampa Diamond hiyo aende nayo kwenye ushahidi, si akipelekwa mahakamani. Kwa hawezi kujificha kwenye hicho kimvuli. Ninayo interview, nimemhoji mimi mwenyewe tukiwa Wasafi kwenye kipindi, nikamuuliza wewe unazungumzia kuhusu Mwambino, Mwambino ni nani? Akasema Mwambino ni bosi wenu Diamond. Sasa anajifichaje kwenye hicho kichaka? Maana yeye anajificha kwenye kichaka, anajificha kwamba anaamini ukimpeleka mahakamani bado utanasa. Ni Diamond anaamua tu kuwa fair, hataki magomvi, hataki nini, lakini maneno unayozungumza ya kumsema sisi hatukubaliani nayo. Yule ni mtu anatuletea riziki, hatukubaliani nayo hata kidogo. Kwa linakuja kutoka kwa Diamond, akimaliza la Masudi Kipanya linakuja la Lukuga, linakuja la nani, yeye atakuwa ni mtu wa makesi. Umeelewa vizuri?
Kwa Diamond atafungulia kesi.
Lazima na lazima akiendelea hicho anachokifanya lazima, kwa sababu Diamond anatumia ngoma kama Koma Sava, anatumia billions of money kupromote. Wewe unakuja unaongea vitu vyako vya kudisappoint na nini, unamuita Mwambino, si vitu gani gani tu umejificha. Diamond amenunua Rolls Royce, msanii amefunga hesabu ya wasanii wote Tanzania kutumia kuongelea kuhusu magari, kwa sababu kuhusu level ya magari Diamond ashavuka. Ana gari ya bilioni 2 point kitu, ambao msanii wengi hapo akiposti anaposti gari. Kwa mfano mwenye gari anayemfuata mwenye gari ya thamani ni Billnass, ana Land Cruiser ile ya milioni 500. Baada ya hapo ni Jux la milioni 80, Baba Levo milioni 16, nani hivyo, maisha ndio hayo hayo. So kuhusu swala la magari Diamond ashavuka hiyo level, kaishamaliza.
Anasema anatumia gari hiyo ya mwaka fulani kwa muda mrefu mpaka leo, na wakati kuna matoleo mapya.
Na mimi nachoamini ni kwamba hiyo ni mfumo wa kumtocha tajiri. Tunajua kwamba unamsema ni sasa na useme uende ukamwambia labda mtu kama Mzee Bakhresa anatumia jina la Azam kwa muda mrefu, kwa hiyo abadilishe jina la nini? Ni brandi kubwa. Usijui kama unanielewa, ni brandi kubwa. So hayo maneno ni ya namna tu mtu anajiongelesha, amekosa kazi ya kufanya. Lakini mimi namwambia tu ukweli, lijalo litamfurahisha. Yeye aendelee. Yeye aendelee, yeye ajifunze kwangu. Mimi ndo nimfundishe kazi. Ajifunze kwangu namna ambavyo tunatoka kwenye kuwasema sema watu kwenye vitu vyao, tunaenda kwenye kuonyesha maendeleo ambayo tumeyapata kwa kazi tuliyoifanya. That enough.
Yeye kesi zenu nani ambaye huwa anasolve zaidi? Kwa sababu unajua mwisho wa siku nyinyi ni washikaji, alafu wote mmetoka sehemu moja Kigoma. Na Maanisha mtagombana, lakini mwisho wa siku nyinyi ni familia. Kuna namna yoyote, kuna mtu yoyote ambaye anaweza akawakutanisha?
Siwezi kuwa mshikaji kwanza na Mwijaku, hilo toa, hilo kwanza wazo toa, mpaka pale atakapoacha kumzungumzia vibaya Diamond Platnumz. Sitoweza kuwa na ushikaji naye, wala kuna mtu anayetusuluhishaga, wala hatukutanagi zaidi ya kwenye hiyo kazi ya silent na serikali. Baada ya hapo kila mtu anashika njia yake. Hakuna ushikaji wowote kati yangu mimi na yeye. That enough. Nadhani
Yaani ni vitu gani vikiwekwa sawa mwiba inaweza ikarejea?
aache kumsema Diamond Platnumz. Mwijaku aache kumsema Diamond Platnumz. Aache kuzungumza vitu vya kumsingizia, vitu vya hovyo, vitu ambavyo havina maana kwa Diamond Platnumz. That enough.
Baba Levo, mwaka jana ilikuwa uliahidi.